Na mwanamichezo, karibu kwenye Soka in Swahili cha nambari 1 ambayo inakuvutia na kukujuza habari mbalimbali za kimichezo. Tafadhali, kama ndo mara ya kwanza kabisa kutufuatilia, ni kuombe usiache kusubscribe YouTube channel hii ili usipitwe na taarifa zetu zote za kimichezo ambazo zinakuwa na ukweli na uhakika ndani yake. Na moja ya taarifa kubwa ambazo tumekuandalia kwa time hii ni kutokea pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo wenyewe wanakuambia Simba inayokuja, na imaanisha Simba ya msimu wa 2023 2024, unaambiwa ni Simba ambayo itakuwa inatisha dunia nzima. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally, ambapo mara baada ya msimu huu wa 2022-23 kutamatika, tutegemee baadhi ya wachezaji kutokea katika kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba wakatimulia kutokana na low performance ambayo wameionyesha kipindi wapo na kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu huu wa 2022-23. Na baadhi ya wachezaji hao ambao wametajwa msimu ujao huenda wasiwepo katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wa kwanza ni Gadiel Michael Mbaga, ambaye mchezaji huyu tokea amejiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba hajawa na anapata namba ya kudumu. Pia Okwa naye anatajwa mara baada ya msimu huu wa 2022-23 kutamatika hata kuwepo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mwingine ni kiungo Sawadogo ama Ismail Sawadogo, naye anatajwa mara baada ya msimu huu wa 2023 22-23 anatimuliwa. Okra Magic japo ya kuwa ana uwezo mzuri wa kulisakata boli, lakini kutokana na majeraha ambayo yamekuwa yakimsumbua ndiyo yatamgharimu kuondolewa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mliobahatika kufuatilia Wasafi FM leo ama Wasafi TV katika kipindi cha Sport Arena ulishuhudia kipindi Ahmed Ally alivyokuwa akihojiwa na mmoja wa waandishi kutokea pale katika media ya Wasafi TV katika Sport Arena. Alisema ya kwamba Simba inakuja ni Simba ambayo itakuwa ikiogopeka dunia nzima. Simba inayokuja itakuwa ni Simba itakayoogopeka dunia nzima. Je, ni kweli ama ni maneno tu? Basi tusubiri na tuone msimu ujao wa soka wa 2023 2024. Yote hayo tutayajua. Je, ni kweli Simba inayokuja inatisha ama la? Basi nikuombe endelea kufuatilia Soka Swahili kwa habari mbalimbali za kimichezo ili usipitwe na taarifa zetu. Nikuombe usubscribe YouTube channel hii, nikwambie thank you and bye bye. Endelea kufuatilia Soka Swahili kwa habari mbalimbali za kimichezo, kitaifa na kimataifa. Kwaheri.